Bay Headquarters hapa ni siku ya iftari, lakini pia uzinduzi rasmi wa jezi za timu Vunja Bei ambayo imeshiriki katika mashindano ya Samia Cup, Ramadhan Cup, na tuko na Whozu pamoja na Kipotoshi hapa wamevalia hizi jezi, watuambie wamejipanga vipi kwenye mashindano haya. Kipotoshi, vipi?
Niko vizuri kabisa.
Kwema?
Kipotoshi ndo msemaji mkuu wa timu.
Mungu ni mwema.
Whozu, inakuwaje kaka?
Unyama.
Salama.
Huyu ndo msemaji sasa. Mimi nimesajiliwa, huyu kapendekeza pia nimesajiliwe. Huyu ndo anamaliza kila kitu.
Tuambie sawa, tutakuwa tunafanya kwa kupotezana.
Maiki zote kwa Kipotoshi. Hata mimi si hapa natoa Scott nakwambia ukweli.
Yaani uzuri
Yaani mimi pia nimesajiliwa. Tumeona kuna wachezaji wamesajiliwa. Mimi pia nimesajiliwa kupitia kwa nguvu ya Kipotoshi.
Yaani uzuri ambacho nimefarijika kuona ni kwamba msimu uliopita mwaka jana wote mlikuwa timu moja Jitus FC. Sasa hivi usajili Vunja Bei. Sasa inawezekana kule mambo imeshindikana, ibidi huko ndo dream team.
Ile brand imeenda kwenye vitu vingine.
Alafu watu waliona potential kwamba sisi kumbe ni wachezaji wakali.
Kabisa.
Kwa kuna namna tunaweza kuongeza nguvu kwenye timu zao. Ndio maana akaamua kutununua.
Hata Vunja Bei alitakiwa, alikuwa anaingia sababu alichelewa, alikuwa na mambo mengi, alikuwa yuko Dubai.
Hatujatoka bure kule.
Si ndio?
Ni pesa ndefu sana.
Sahihi kabisa. Mmejipanga vipi kwenye haya mashindano? Kwa sababu nimeanza kuona baadhi ya timu ambazo za masters zimekuwa zinafungwa tofautisha na timu ambazo wachezaji wako serious.
Ndio timu ina mastaa kuliko timu yote utakayoiona huko kwenye mashindano. Na timu ambayo yani ina mastaa na wanajua. Sijisemei mimi kwa sababu mimi nimesajiliwa kwa ajili ya dakika 10 tu za mwisho, uongo?
Yeah. Huyu tumemsajili, mkataba wake unasoma dakika 10 tu.
Dakika 10.
Inaitwa dakika 10 za Whozu.
Ikizidi ni mkataba unasoma hivi pale juu, contract na Vunja Bei.
Akizidisha hapo ni kipengele na akipunguza na yeye ni kesi. Kwa hiyo yeye na Vunja Bei
Nifunge nisifunge ni dakika 10.
dakika 10 za Whozu za mwisho.
Si ndio?
Kwa hiyo tumepata mchezaji namba 9 mzuri, atashirikiana na Pogba pale mbele.
Ni forward.
Forward namba 9 wa magoli.
Niko na Pogba, msijisaulishe.
Okay.
Wakati nyinyi mnamkaba wote Pogba, Whozu huku mmemwacha ndo anawafunga.
Wanawajua watoto wa Dar es Salaam, ukimtajia Pogba wanamjua.
Sawa sawa. Mmejipanga vipi kwenye kundi lenu lile? Natoboa?
Tumejipanga vizuri na tunatoboa kama ambavyo mmeona kambi yetu sio ya kitoto. Tuko vizuri kuanzia ulaji, kulala, mazoezi, kwa tuko vizuri.
Yaani kiufupi ni kwamba tafuta timu yoyote ambayo imeshiriki haya mashindano ya Samia Cup ambao hata wamefuturishwa basi tuseme. Yani nyinyi mmekuja hapa kwa sababu sisi tulikuwa tunafuturu. Na tumewakaribisha nyinyi mje kula futari yetu.
Maana
Unaoona wote wao walioko wote ni wachezaji wa Vunja Bei FC au sio?
na kamati hapo ipo.
Nitafutie timu yoyote inayocheza Samia Cup ambao wamefanya hivyo.
Maana Pattern tumemkuta na wale wachezaji wake wanakula miogo kule Coco Beach. Sasa ndio maana amefungwa 6 wale madogo.
Maskini ya Mungu. Ndio maana amefungwa 6 na nilijua. Kwa hiyo yani tuko vizuri. Hapa saa ngapi? Saa 3 mazoezi.
Nenda tizi.
Yani hii ni futari tu, baada ya hapa pia kuna mazoezi.
Bana.
Baada
Alafu baada ya mazoezi tunarudi kambini.
Plani kuchukua kombe hivi.
ndio malengo makubwa
Si ndio?
Basi kama vipi wao wanaocheza huko wengine, wao wanafuturu.
Wasije kasababisha
Shifter anaongea sana, nikuta sijui ni msemaji wa timu gani anaongea maskini, kumbe hata afuturu maskini.
Si ndio?
Kama leo aje huko afuturu.
Sawa sawa.
Kaka ndugu yangu.
Okay.
Kwenye mashindano Whozu mko na mchezaji ambaye alishawahi kusajiliwa na Coastal Union, Alikiba yuko na kikosi pale.
Mwana mmoja tu. Ndio nimemsema, hakuna wewe mwana mmoja kumbe.
Unadhani Alikiba mtatoboa kweli?
Yeye anaizungumzia timu ya Akiba. Sasa kama wale ufunguzi tu walifungwa eti Alikiba kwamba eti tunatoboa mbele yake.
Wale wakifunga kama wamefunga na wakifunga kama wamefunga.
Sasa wale ni mandonga wa miguu.
Ndio kauli mbiu. Ukiuliza wenyewe wanasema hivyo kwamba sisi tukifunga kama tumefungwa na tukifunga kama tumefungwa. Kwa hiyo
Si ndio?
Kwa hawana cha kupoteza.
wana enjoy wenyewe kufungwa.
Sawa sawa. Mwaka jana msimu uliopita ulikuwa unaingia na kitofauti pia. Timu yako ilikuwa ikiingia uwanjani lakini ulikuwa kitofauti, unashangiliwa nje na nini. Chimama alikuwa na vibe Whozu Whozu.
Hao watu wote tumewaona.
Huku sasa ndio itakuwa balaa kabisa huku.
Siku ya mechi nafikiri tunacheza tarehe 26.
6.
Na nadhani kuanzia kutokea hapa HQ hapa kwa Vunja Bei kwenda uwanjani kutakuwa kuna magari 24 na king'ora.
Safa.
Msafara utaanzia hapa, utaenda tu hapo. Na magari ambayo yataongozana mtayaona. Hao tuliowataja na wengine zaidi ya wasemaji wengine, kuna timu na wasemaji. Mimi sio msemaji, mimi ni mchezaji. Hapa namsaidia mkubwa, nikiwa hapo mkubwa anataka niongee. Namsaidia mkubwa kusema, lakini nimekupa hiyo, mtakuwepo Na kutakuwa kuna gari pia la watu waandishi wa habari. Yenyewe mtatangulia tu mbele.
24. Kwa hiyo magari
Msafara wa magari.
Na king'ora kutoka hapa mpaka hapo uwanjani.
manne, wanaume, 20 hayo nakuwa ni wadada waje kushangilia tu.
Kwenye huo aliyekuwa shemeji yako atakuwepo.
Wote watakuwepo mpaka maex ndugu yangu, tumekusanya kile engo.
Sisi hatuwezi kuja kushabikia na watoto wa kiume jamani. Sisi gari nne zote Costa ni wanawake.
Yani ndio timu ambayo itakuwa inasubiriwa kwa hamu kwenye haya mashindano.
Si ndio? Pengine kuna mtu gani ambaye mlitamani?
Umeenjoy futari lakini
Alhamdulillah.
Sawa. Na wengine waandishi pia wameenjoy iftari.
Kuna timu gani pengine mnaitamani sana kukutana nayo?
Mbona mjibu?
Nani wale walioshinda juzi wale? Watu wa Fole. Ndio tunataka sana.
Ndio hao tunaanza nao vijana niliwaangalia juzi.
Hapo ndo tunaanza nao.
Wapo kina Ndaro pia.
Sasa yeye mnyamaza bana. Tuheshimiane mkubwa.
Usitaje hiyo jina.
Tuheshimiane.
Kwa sababu nao pia Hakuna timu ambayo inawashinda pale kwamba watatembeza kipigo.
Mkubwa. Naye ameongea.
Ndio namjua sasa.
Sasa yule ameshinda kumlea Lola ataweza kucheza mpira.
Yule kamdomo.
Shinda kumlea mtoto wangu ataweza kucheza mpira jamani. Hebu tuongee vitu vya serious, ongea watu wa Fole, ongea the vibe, ongea watu. Kuna watu timu kibao zinaweza.
Wakifuzu makundi na mimi nakuhakikisha nakupa hela. Wale akina Ndaro wakifuzu makundi.
Acha kipotoshe maneno.
Kweli.
Mwenzako anachezea majina, anachezea mademu.
Yaani enda bana anakuja tu kupata clip mbili za kuposti jioni basi.
Posti pale. Kwa sababu mwenyewe anajiposti yeye tu muda wote. Aposti wenzake, anajiposti yeye muda wote kwa uwanjani. Kwa nini aposti wenzake?
Ile timu ina wao wako kama watano.
Ndio maana amekimbia.
Chex Dula, Ndaro, Azabo itabidi aposti kwa pamoja. Wenzake aposti amevaa suti, yeye ndio yuko uwanjani tu.
Yaani yuko mwenyewe tu aposti wenzake.
Anajipendelea sana. Kwa hiyo
Anajipendelea sana, mtu gani anajipendelea peke yake. Ndio mimi mwenyewe nimemkimbia. Nimeona ni mtoto wangu mwenyewe kamshinda.
Ichams naye ameanza maneno, ameingiza timu tu, anasema yeye ameingiza timu dakika za jioni, anasema hana wa kumtisha.
Angejibu jamaa nanilia.
Sasa yule hatuwezi kubishana naye kwa sababu hajui mpira. Kwa sababu nimeona hata kauli yake moja anasema nimekuja kuchukua Samia. Eti sasa Samia ni jina la mtu, yeye anashindwa kutofautisha mpira na jina la mtu. Kwa hiyo tunamwangalia tu, tunamkaribisha kwa mara ya kwanza. Baadaye ndo akita mkaa sawa. Sasa hivi tunamkaribisha.
Ndio. Neno kwa mashabiki yenu uwanjani.
Neno ni kwamba tunacheza siku ya Alhamisi Vunja Bei FC tunacheza na watu wa Fole.
26.
Mechi yetu ya kwanza, na kama mnavyotuona wanaotuhoji hizi mic zote zimekula zimeshiba. Shout out sana kwa Vunja Bei. Mimi pia nimekuja hapa kama si mmeshiba.
Umesisitiza sana
Mimi nimeitwa hapa nimekula, nimekula, nimekuja nimekula nimeshiba. Kapteni wa yuko hapa.
Wote tumeshiba vizuri.
Umeona wachezaji, umewaona. Na nyinyi mkiondoka, meneja naomba kila mtu akiondoka hapa avae jezi. Kuna meneja wa timu.
Meneja huyo hapa.
Hebu sema lolote juu ya jezi, atawasaidia atawapata jezi. Sababu hata tunataka
Bwana, sasa kwa sababu ni mashabiki na mimi mwandishi wa habari ni mashabiki wa Vunja Bei.
Na waandishi wa habari. Ni mashabiki pia.
Tunanunua.
Kwa hiyo nitawapatia jezi wote hapa, jezi za mashabiki wa Vunja Bei wote mtazipata sasa hivi. Lakini pia tupo na, unajua timu ina wasemaji 132 hapa tuko wawili.
Niwaambia mimi sio msemaji.
Anaitwa Peti.
Mimi nimekuja kama mchezaji. Nimesajiliwa kama mchezaji.
Alafu subiri.
Sasa ndio wenye timu.
Unajua watu wanasema Whozu anakuja kuleta vituko kwenye timu. Sasa huyu mchezaji watamuona watu wa Fole ndio wanaanza naye huyu.
Mkataba unasemaje? Dakika 10 za huu?
Dakika hiyo ndio dakika 10 za Whozu. Mkataba wake amesaini hela nyingi. Kwa hiyo bwana tuko na MC Peti.
MC
Wa.
Kwa hiyo na wape vitu.
Bwana, kwanza niseme tu kwamba tuko hapa kwa ajili ya kuongelea timu yetu ya Vunja Bei FC ambayo inashiriki michuano za Samia Cup. Niseme tu kwamba michuano bado hazijaanza. Michuano rasmi zitaanza tarehe 26. Vunja Bei FC versus Fole. Nasema hivyo kwa sababu gani? Timu yetu huwezi linganisha na matimu mengine yoyote.
Acha MC.
Toza likolo. Keba na bisu. Kwa sababu ya vitu nyingi. Niseme tofauti ya Vunja Bei FC na matimu mengine. Kwanza, timu ya Vunja Bei tuna wachezaji international. Tuna striker anaitwa Sasle Jogo, ametoka Congo Brazzaville, mtamuona pale. Vunja Bei ndio timu ambayo wachezaji wetu wana mikataba.
Hamna mtu anacheza bure.
Hamuna mtu anacheza free. Vunja Bei FC oyo eza ekpe. Hii ndio timu ambayo tupigani simu. Oya mwanangu na muda. Tukakiwasha Kambi Mbezi Beach, moja kati ya hoteli ambazo ziko kule ufukweni. Wambweni ndio tuko kule. Eza timu yetu. Timu yetu ndio timu pekee imeweka kambi wiki 3 South Africa. Vunja Bei FC.
Kipotoshe yeye anacheka.
Timu yetu.
Nimetoka huko muda sio mrefu. Endelea Pete.
Msemaji, niongelee juu ya posho.
We, posho hapana. Sawa.
Kwa faida yao labda niseme kidogo.
Wachezaji wakubwa.
Tuna mgawanyo ya posho. Tukishinda match kila mchezaji anachukua 400,000.
Yaani hiyo posho.
Hii ni posho ambayo hata timu za ligi kuu hamuna. 400,000 first 11. Waliotokea bench wakaingia wanachukua 300,000. Waliokala bench hawajacheza match ila wako mwenye bench wanao 200,000.
Kuna wale wachezaji ambao hawajakala bench, hawajacheza match, wako nje, ila ni wachezaji wa Vunja Bei FC. Timu ikishinda laki, ikitokea tumedraw inakuwa ni nusu ya hiyo, maana mwenye 400,000 anakamata tatu, mwenye 300,000 anakamata 1.5, mwenye 200,000 anapata laki, mwenye 50,000. Uko naona eh? Sasa timu gani nyingine ya Vunja Bei FC ambayo itakuwa na hiyo utaratibu? Vunja Bei FC tumemchukua mpiga gita kutoka katika bendi ya Lawata ya mwanamuziki Heritier Watanabe kutoka Kongo, atakuwa akiburudisha kila baada ya machi ikiisha. Machi imeisha, tuna miziki eke nini wana ndembo ekena na miziki, mpira inaendana na nini na miziki. Siku hiyo ndio utaona utofauti yetu. Tumeongelea juu ya Costa 20 juu ya watu wa kushangilia. Niseme tu kwamba hiyo itakuwa ni kwa ajili wa machi wa kwanza. Matokeo ya machi ya pili tutaongeza, na vile vile tukivuka hatua ya kwanza kwenda hatua nyingine, kwa sababu ya ukubwa na ya hizi mchuano na kwa sababu pia imebeba jina ya Le Madam President, kila mchezaji atapewa vocha ya 1 milioni ya kufanya shopping mwenye kila duka zetu za Sinza na Kinondoni.
Ukiachana ile 400,000.
Ukiachana na ile, tukivuka kwenda hatua ya mtoano ambayo iko nafuata, sisi ndo timu pekee jezi zetu halijafuata Kariakoo na Karume China. Angalia quality, unaona hii unaweza ukamvuta haichaniki.
Jezi mpanda ndege.
Huko naona eh? Jezi imekatiwa tiketi, Imelipiwa kodi.
Imelipiwa kodi.
Hii jezi ni kihalali. Achana watu wanaagiza wana kitu ya original, Vunja Bei.
Okay.
Eza ekpe makasi, eza ekpe vraiment, eza ekpe likolo. Leki ba ekpe nyonso na kati ya Samia Cup. Sisi ndio timu bora yenye nguvu, yenye uwezo kuliko matimu mengine yoyote ile. Na hivi ninavyokuambia, tuna barua kutoka TFF ya Wallace Karia. Wanasema timu ya Vunja Bei kwa uwezo ambao tuko nayo wanataka mwakani icheze mchuano za TFF. Kwa maana ya ligi daraja ya kwanza, ligi kuu, ikiwezekana hata kimataifa ambako Yanga, Simba wameshindwa kuvuka kwenda robo. Hiyo ndio Vunja Bei FC ambayo tunaenda kuipeleka. Kwa hivi tunaongea sasa hivi, kama mnatoka hapa mnaenda Samia Cup, mnaenda kuangalia Bonanza au mnaenda kuangalia mazoezi za matimu mengine, ila mchuano rasmi Alhamisi, Vunja Bei FC, weka mbali na watoto.
Okay. Ndio.
Wachezaji wetu wote wana leseni. Yaani mchezaji kitokea ameumia, mchezaji wa timu basi ni matibabu South Africa. Uko naona eh?
Vunja Bei.
Ehe, Vunja Bei. Mbona mchezaji anaumia, mnamwambia soli soli mwanangu. Ah ah. Unampuliza ah ah, South Africa. Katika hospitali moja kubwa sana kule.
Bana team captain, tumalize bwana.
Uko naona hiyo ndo, hizo ni machache juu ya timu yetu. Kapteni
Haya ni machache aliyoongea. Kwa hiyo msemaji yupo, tunamuongezea mwingine kesho, msaidizi wake atakuwa ni MC Eliud. Kwa ni timu iliyokamilika vizuri. Karibuni sana tarehe 26. Neno letu la mwisho, Vunja Bei bingwa.
Sisi ndo na waandaji wa mashindano walivyochungulia matimu yote walileta kombe mpaka hapa headquarter. Waliona si tozaba champion, akaangalia hamuna timu nyingine, basi mkale na kombe, alafu ndo mchuano ianze, kwa sema ah, watakimbia, bakini nayo kombe yenu, siku ya mwisho ndo mtatupatia kombe yetu. Asanteni.